Kijana, hii maiti imekuwaje tena?
Maiti nyingine hapa tumeikuta msituni kwa imeumia vibaya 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 mno. Hebu ifunue uione mkubwa.
Naumia sana.
Huyu mtoto kama hajakutana na mnyama mkali, basi atakuwa amekutana na kiumbe cha ajabu, maana ameumia vibaya vibaya mno. Hata kubebeka habebeki yani. Yaani ni hatari mzee wangu.
Sasa tupige simu polisi ili polisi waje watusaidie.
Sawa sawa mzee wangu, haina shida.
Basi tumpeleke serikali ya mtaa ili wananchi waje wamkague.
Jeni, nimetoka huko serikali za mitaa. Nasikia kuna mtoto tena ameuawa, watu wanaenda kumtazama.
Mungu wangu, kutoka asubuhi simuoni Neema wangu, asije kuwa ni yeye.
Hebu achana na hizo story kwanza, kwanza twende tukaone huyo ni mtoto wa nani.
Mwenyekiti, tafadhali kuna maiti tumesikia iko hapa tunataka kuiona.
Tafadhali mwenyekiti, naomba utusaidie haraka.
Mwenyekiti, tusaidie tafadhali.
Mna mtoto wenu?
Ndio.
Ndio.
Mna uhakika?
Ndio mwenyekiti, tafadhali naomba utusaidie.
Ndio mwenyekiti, mtoto ni wangu, kutoka asubuhi amepotea.
Na waruhusuni, lakini muwe makini.
Ndio.
Haya, piteni.
Asante sana.
Asha.
Pole. Usikuwe na wasiwasi, acha mimi niende kumwangalia, wewe simama hapo.
Neema, mbona umeniacha mama? Neema, mama umeniacha kwa nini? Acha naumia mimi. Siwezi bila Neema, acha. Acha. Amka Neema wangu. Neema mwanangu.
Oa, wanangu.
Ndio Jay.
Semani kwa siku za karibuni hapa kijijini kwetu hata sipaelewi rafiki zangu. Mara utasikia hapa mtakati kuna mtoto kafa hivi, yani matukio ajabu ajabu yameongozana hivi karibuni.
Da. Yaani subiri nikwambie Jay. Yaani kijiji chetu mauaji haya, kijiji chote kimetikisika. Yaani mauaji yamekuwa ya kutisha. Yaani kila mtu utakayekutana naye, kila abiria utakayempakiza, story ni hizi hizi yani za kifo kifo. Yaani sasa hivi kijiji chetu chote kimekuwa kinaogopa.
Ila sasa kwani kinachoua ni nini? Mizimu au?
Ona sasa huwa anachokiuliza. Yaani sisi wote tuko kwenye shimo, alafu anatuuliza anaopita juu nani? Kweli si maswali ya kijinga hayo kaka? Acha mambo yako bwana.
Sema mimi nahisi huyu jamaa kivi jamaa sijui mzima akimaliza kuua watoto atafuata kwa vijana, atamalizia kwa wazee.
Ndio inabidi tuwe makini sasa, hata abiria tunaowatafuta sasa wanaokuja kutuchukua inabidi tuwe nao makini.
Kiboga oye! Oye! Kiboga oye! Oye! Kiboga! Umoja! Kiboga! Umoja! Mimi mwenyekiti wenu wa kijiji cha Kiboga.
Ndio mheshimiwa.
Sijafurahishwa na mauaji yanayoendelea hapa. Kwa sasa tumeanzisha ulinzi shirikishi. Kiboga oye! Kiboga oye!
Asha, sisi sote tumefiliwa na watoto wetu na sijui ni nani ambaye anahusika na hili. Lazima tufanye uchunguzi kujua ambaye anahusika naye. Sijui ni jini, sijui ni mzimu, sijui ni binadamu, hata nimeshindwa kuelewa.
Ni kweli, hata mimi pia hilo jambo linaniumiza sana, lakini sijui tuanzie wapi. Hata mimi ningetaka sana kujua ni nini yani kimeniulia mtoto wangu.
Oh, lazima tufanye uchunguzi wetu sisi wenyewe kwanza, alafu ndo tutajua.
Mimi naona wazo zuri. Oh, nafikiri tuanze lini?
Leo mimi niko tayari.
Basi sio leo, hata sasa hivi sema.
Basi twende.
Twende. Kimbia mara moja katoe taarifa serikali za mitaa, mimi niendelee kumwangalia hapa.
Sawa. Mwenyekiti, nimemwona muuaji msituni. Nimemwacha mwenzangu. Chukua kikosi chako twende mara moja.
Una uhakika?
Ndio mwenyekiti.
Ah, twende katika vijana.
Yaani huyu tukimpata huyu. Yaani huyu ama zake ama zetu.
Mwanzo kaniulia mwanangu, niko na uchungu sana mimi.
Yaani amekwisha, amekwisha.
Yaani huyu ama zake ama zetu.
Yaani kabisa huyo.
Sasa sikiliza.
Mimi siwezi kubali.
Yaani huyu hapa huyu, yaani huyu muuaji anafanya mpaka sisi hapa atupakie abiria vizuri. Kila mtu abiria unampakia na kuwa na mashaka bwana.
Mimi siwezi kubali, yaani mwanangu amekufa hivi hivi yani.
Yaani mimi nikimkamata leo, yaani leo.
Gusta, huyu hatumwachi salama.
Yaani mimi nikimkamata
Mwenyewe
Basi watu hapa.
amekwisha.
chupa. Huyu hatumwachi salama.
Yaani huyu anafanya sisi mpaka sisi atupakie abiria vizuri.
Hatuwezi kwenda vitani kama kumbikumbi. Mama, umeona wapi?
Ndio. Huku.
Huku.
Ndio.
Kuanzia hapa kwenda huku utaongozana nao.
Ndio.
Nyinyi na mimi kamanda tutaelekea huku.
Mimi nikimkamata na piga lungu la kolomeo.
Yaani huyu hatumwachi salama.
Amekwisha.
Oya oya oya, twendeni kweli.
Usikimbie kama hivyo. Usikimbie.
Mama.
Kamata, kamata. Yule kule, yule kule, yule kule.
Pole mdogo wangu. Pole. Mama. Twende, twende, twende. Nyama. Nyama.
Huyo, mkamate. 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 Huyo, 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 huyo. Twende. Mkamate. Mkamate. Huyo, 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 huyo. Ukimkaribia pia kofi la kolomeo.
Mbwa hii umetulia mtoto wetu.
Mwacheni, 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 mwacheni. Mwacheni, mwacheni, mwacheni.
Tulia!
Mwacheni, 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 mwacheni.
Tulia! Tulia!
Mwacheni, mwacheni, mwacheni. Hebu mvueni kwanza.